Wakorintho wa pili 9:9-6 mpaka 9 hapo.
Let us read from the book of 2 Corinthians.
Anasema apandaye haba atavuna haba,
He says, whosoever plants
na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
and whosoever plants bountifully will also reap bountifully.
Kila mmoja atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
And everyone to do according to what he has determined in his heart, not through grief or by force,
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humtoa yule mpenda mtu atoaye kwa moyo mkunjufu
because God blesses whosoever gives bountifully with a lot of willingness and with joy.
na kwa ukarimu, kwa furaha. Shetani hunyemelea furaha akaiondoa.
And the devil may come or approach and remove your joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini heri yule
But blessed is the one
adumuye kufanya kila afanyalo la Mungu
who permanently continues to do the word of God with a bountiful heart and with a lot of joy and willingness, not by force,
kwa moyo mkunjufu na kwa furaha, kwa hiari, si kwa lazima. Maana Mungu hufanya kazi na mtu kama huyo.
because God works together with such people.
Mwingine yeye amebaki kwa lazima tu, nitafanyaje, niende wapi na kanisa letu ni la Miracle.
And some people are maybe seeing it, but then he has no willingness.
Lakini ile hiari hamna, ile furaha haimo tena, ile amani haimo tena.
There is no joy in his heart. There is no peace in his heart.
Mungu hataonekana kwake.
Then God will not be evident in your life.
Lakini heri yule ambaye anafuata la Mungu, lakini kwa furaha, kwa hiari, si kwa kulazimika, maana la Mungu hili.
But blessed is the one who follows the word of God and with joy and willingness, not being forced, because this is the word of God.
Hajaona mema, lakini hili la Mungu.
You have not seen the good, but this is the word of God.
Analifuata kwa furaha, analitenda kwa furaha.
So you follow it with joy, and you are doing it with joy.
Kinasema chuo, Mungu mtu kama huyu atamjaza kwa wingi kila neema ya mema na amani na furaha, ili azidi
The Bible is saying, so God will fill you with plenty and every good things and peace and joy, so that
kufanya
he may continue doing it,
azidi kupenda watu,
so that he may continue loving people,
maana ana hiari ya kupenda watu, atajazwa furaha ya kupenda zaidi na zaidi.
because he has the willingness to love people. So he will be filled a lot of joy to continue loving people.
Tusomee hapa.
You read for us.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound towards you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. As it is written, he hath spared abroad, he hath given to the poor, his righteousness remaineth forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kila mtu
He says everyone
atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
to do according to how he has purposed in his heart, not grudgingly or by force,
si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
because God loves whosoever gives willingly.
Na Mungu siku zote
And God always
anaweza kumwaga neema kwa wingi,
can pour good things to everyone,
ili mkiwa na riziki za kila namna
so that if you have any subsistence of every kind,
mpate kumpa Mungu shukurani
you may give God thanks
na kuzidi.
and continue.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yaweza kuwa ulianza hivyo
And maybe it is possible you began that way, with joy
kwa furaha, kwa moyo, kwa furaha,
and willingness,
ufanyalo kwa furaha, watumika kwa furaha, una amani na wandugu kwa furaha, kwa furaha.
doing everything with joy, serving with joy, and you with a lot of joy in everything.
Lakini sivyo ulivyo tena.
But then that's not the way you are currently.
Una amani na wale walio na amani na wewe,
You have peace with those who have peace with you.
una furaha na wale wanaofurahi na wewe.
You are rejoicing with those who are rejoicing with you.
Kwa Kwa sababu gani?
Why?
Maana ulifika mahali ukaona changamoto.
Because you came to a point and you had some challenges.
Wale ulio na amani nao, lakini hao hawana amani na wewe.
So those you're having peace with, but then some people have no peace with you.
Ukaacha la Mungu.
So you forsake the word of God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ulifika mahali
You came to a point
ukashangaa, na mimi nakazana kupenda ndugu, mbona wao hawana upendo?
and you were surprised. But then I'm speeding on loving brother, but they don't love me.
Ukasahau ya kwamba
So you forgot that
ni Mungu anasema
it is God who says that we should love people
tupende watu tena wote, tuwe na amani nao,
and gain all of them, and you should have peace with them.
si wale wakupendao.
It's not those who love you.
Hallelujah.
Hallelujah.